Jamani, marafiki zangu, ndugu zangu, tunaopenda afya zetu, tunaopenda kutokuzeeka, tunaopenda kuwa wepesi, tunaopenda kupunguza miili. Mimi huwa namfuatilia sana Dr. Mathew. Yaani ni dokta ambaye amenisaidia mambo mengi, japokuwa siko naye karibu, yeye yuko Dodoma, mimi niko Dar es Salaam, lakini amekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Mimi nilikuwa mnene, tena mnene sana, lakini sasa hivi ukiniona utashangaa. Nimekuwa nikifuatilia kwa mambo mengi na nimekuwa nikifuatilia kwenye mtandao kuhusu kupunguza mwili na kuwa na mwili mzuri, kutokuzeeka, kuwa na afya yani. Katika watu ambao nawafuatilia katika mitandao pia ni Dr. Mathew. Kingine pia mimi huwa natumia karafuu. Yaani yale masuala ya kunywa chai asubuhi, sijui na machapati, maandazi, mimi nimeshayaacha, huu ni mwaka sasa. Mimi asubuhi nikiamka tu nahakikisha nimepata karafuu yangu glasi 2 kama hii. Yaani karafuu imenipunguza mwili kwa haraka sana. Yaani inakusanya taka zote mwilini, inatoa nje. Nimepungua sana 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 sana. Dokta, asante kwa mambo, kwa huduma unazotupa. Asante sana dokta. Nimekunywa sana COVID. Najua kuitengeneza vizuri. Kwa hiyo huwaga nabadilisha badilisha, sometimes nakunywa COVID, sometimes nakunywa karafuu. Kwa yule mtu anayetaka kupunguza mwili ambaye ameamua kula wali, ameamua kuacha kula wali, kula ugali na vyakula naongeza mwili, hajaribu pamoja naye pamoja na mazoezi, itamfaa sana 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 sana. Mimi nimekunywa mfululizo tena nimepungua kiasi kwamba mpaka familia wamenishangaa. Sasa hivi sinywi kila siku, sasa hivi nakunywa kwa wiki mara 3. Ila nilipokuwa napambana kupungua mwili nilikuwa nakunywa kila siku asubuhi glasi 2. Na wakati mwingine naweka karafuu mdomoni natafuna. Hii imenisaidia sana. Sana sana, yani hata sijui nisemeje.